1 and 4. Only 4 verses. Na hapo ndio tunaenda kupata ujumbe wetu. Na kabla sijaleta ujumbe huo, niseme kwa wale mnatupata mkiwa mbali, nchi za mbali na hapa Kenya, Bwana wabariki, sababu leo nimewaletea ujumbe mwingine Bwana ametumana, unasema ya kwamba the Lord will give you a new name. The Lord will give you a new name. Na kwa hivyo ndio ujumbe wetu, Bwana atakupatia jina jipya. Nataka kusoma mstari wa kwanza. Kumbuka ni Isaiah 62 verse 1 to 4. Maandiko inasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo, na mataifa wataiona. Mstari wa pili, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya utakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nao utakuwa taji nzuri katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Mstari wa 4 wa mwisho, hautaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Baba, nakushukuru kwa sababu umesema hautanyamaza na hutatulia mpaka uone mwangaza wetu kama taa iwakayo. Kuna mtu Mungu uishiye milele umebebana na maisha yake mahali hapa. Maneno hayo unaongea ni kwa mtu leo kwamba hautatulia mpaka ukamponye, hautanyamaza mpaka kila jambo likawa sawa. Asante kwa neno hilo Jehova, maana unaenda kulifuatilia na kuenda kulitimiza katika maisha ya mtu mahali hapa. In Jesus name we pray. Amen. Basi nataka tukaangalie maandiko hayo yako katika kitabu cha Isaiah 62 1 to 4. Maandiko inasema katika kitabu hicho, Mungu anaongea na anasema ya kwamba sitanyamaza kwa sababu ya Sayuni. Alipokuwa akiongea na Isaia, kuna mambo kadha wa kadha aliona Isaia na wale watu alikuwa anaongoza Isaia na injili Isaia alikuwa nayo, akaona kuna watu walikuwa katika shida, akaona kuna watu walikuwa na mahangaiko sana na kuishi kwao hakukuwa sawa, na Biblia inasema ya kwamba akawa ni kama amekasirika, lakini hawezi kuzisema mbele ya watu. Lakini Mungu akamuona sana kwa mapema na akamwambia, sitanyamaza kwa ajili yako, sitanyamaza kwa ajili ya familia ya kwenu, sitanyamaza mpaka nione kweli umefanikiwa kwa hilo jambo. Akasema, nitapeana jina jipya kwako. Majina ya kwanza yalikuwa ya magonjwa, watu walikuita majina mabaya. Majina haya mengine yako na makali, maana uliitwa kama shushu wako. Ndio naona kila masaa ukiamuka hali imekuwa ngumu, sababu unasafiri kama ile jina ya kwanza ile ya ule mtu. Yeye akasema leo nitapeana jina jipya, na mimi Mungu nitalitamka kwa kinywa changu, na jina hilo nitaifurahia, maana jina hilo litavunja majina yote mabaya yale ambayo yamehusiana na kulemewa kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema nitapeana jina jipya, kanisa itapewa jina jipya, maisha yako itapewa majina mapya. Maana majina ya kwanza haikusaidia, majina ya kwanza akaona haikusaidia, akasema nitakupatia jina jipya, jina ambalo itatamkwa na Bwana mwenyewe, Mungu mwenyewe atalitamka, na kule utaenda, kama utaitwa mbarikiwa kweli, watu wote wataona kweli jina hili linafanya kazi. Kama Utaitwa mponywa. Watu wataona kweli mtu huyu ameponywa. Kama utaambiwa enda kwa amani, watu wataona amani katika maisha yako, maana jina jipya litafanya kazi katika maisha yako kama utaamini. Hivyo ndivyo alimwambia Isaya, akamwambia, nenda ukaambia wana wa Israeli, nimeona vile wameteseka, nimeona vile majina imewatesa, nimeona vile wamehangaika, lakini ninakuja na jina jipya na nitawapatia jina jipya, na hilo jina litalitamka kwao. Jina lako likutamkwa mahali, jina likitamkwa mahali, ukuwe ni mahali unafanya kazi, kweli jina hilo litapewa heshima, maana limetamkwa na mtu mkubwa. Watu watakuheshimu, watu watasema huyu kweli kuna jambo amefanyiwa, na kila mtu ataona kweli mtu huyu kuna something happening katika maisha yake. Sema amen. Majina mengi yale tuliitwa yamesumbua maisha yetu, kwa sababu niliitwa kama babu yangu na alikuwa mlevi, alikuwa anangojeka, alikuwa analemewa na mambo. Sasa nitakuja kuwa katika hilo jina yake, nitawekwa hapo hapo, na maisha yale aliishi yote duniani nitakuja kufuata laini hiyo. Mungu akasema nitapeana jina langu mwenyewe na nitatamka jina kwa kinywa changu. Atamke kwa kazi yako, aseme upate promotion. Atamke jina yako mahali utapewa heshima. Biblia inasema nitatamka jina jipya. Maandiko inasema utakuwa taji nzuri mbele ya watu wale utakaa na wao. Kila mtu atataka kwenda na wewe, kila mtu atataka kikao chako, kila mtu atataka kuishi pamoja na wewe, sababu ataona wewe umebarikiwa, wewe ni mtu wa amani, wewe ni mtu ambao unaishi na Mungu. Sasa utakuwa taji nzuri kwa Mungu na kwa marafiki wote wale ambao watakuja kwa njia yako. Sema amen. Maandiko inasema ya kwamba nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hautaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa. Maandiko imesema ya kwamba hautaitwa mtu ukipewa hiyo jina jipya, hautaitwa mtu ambaye ameachwa. Kuna watu hata wakienda, hata wakiishi, hawataona watu ambao watakaa na wao, watakaa peke yao tu. Shida zikikuja watakaa peke yao. Wakati wa msaada ukikuja watakaa peke yao, maana wamepewa jina ya kwamba wameachwa. Nchi yao imekuwa kama ukiwa. Ukiwa kuna ukame, kuna kule kukaukiwa na mambo, nchi imekaa vibaya. Na hata ukafanye kazi hapo unafanyanga, huwezi ukapata msaada wa ile pesa. Pesa itakuja ndio, lakini ni nchi yako ni ukiwa. Utapata imehesabu mambo mengi hapo kwa ukuta ya nyumba yako. Sina hii na nilipe hii na nilipe ile, upate kuna ukiwa, na hata sasa kumekauka. You have nothing to do, sababu nchi yako already kushakauka. Unakaa kwa ukame, unakaa kwa desert, maana jina ambayo uliitwa iliharibu maisha yako. Leo kubali Bwana akuite jina jipya, alitamka kwa kinywa chake. Unapoomba mwambie Bwana, jina langu leo Bwana litamke tena. Ilitamkwa na shushu nilipozaliwa, ikatamkwa na mama yangu, lakini sioni kama midomo ya watu hao walitamka majina haya yangu. Kweli walikuwa watu wa baraka, maana nasumbukana kila siku, kila ninapoamka ninasumbukana. Naye Bwana anasema nitakupea jina jipya ambao mimi mwenyewe nitalitamka kwa kinywa changu. Jina hilo Bwana akikupatia, hilo jina litakuwa jina la kipekee. Ni wangapi tuko pamoja? Majina yote ni yako. Jina uliitwa shushu. Shushu yako alikuwa akibeba mtungi anaanguka, na wewe ukibeba hata leo unaanguka.
Alikuwa anakaa kwa kanyumba haina moto, hata wewe mwenyewe huna kiberiti kwa nyumba, sababu hiyo roho inakutafuta. Amen. Naye anasema sitanyamaza mpaka nihakikishe hili jina limefanya kazi, maana jina jipya. Nitakupatia jina jipya leo. Kama kuna watu wamezoea kukuita majina, kama kuna watu wameanza kuona umeachwa, na kuambia leo utakuwa mtu wa kuachwa tena, na kuunganisha na laini ya kutembea kutembea kama vile mto unateremkanga na maji. Nitatamka maneno na itafanya kazi. Nikwambie kuanzia leo nimekuunganisha na jina jipya, jina ambalo tulipewa, jina ambalo tulipewa na Yesu Kristo. Jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa, jina. Ukipewa jina hiyo utaamuka na utasonga mbele, utachukua hatua zingine, maana ni jina jipya ambalo Bwana atalitamka kwa kinywa chake. Sikia nikwambie, anasema ya kwamba nitalitamka kwa kinywa changu, na hilo jina nitahakikisha kweli haki imetendeka na maisha yako iko sawa, na jambo lolote ulikuwa ukifanya lazima nihakikishe limetendeka, sababu jina jipya litakuja. Katika kitabu hicho cha kitabu cha Marko, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Nataka kuongea habari za jina. Mama huyu akasema jina hili unaona, akasema na huyu mtoto wangu nimpatia jina sababu nilimzaa kwa uchungu. Mtu alisomea kitabu hicho First Chronicles 4:9 and 10. Nani amefikia hapo? Sababu kuna kitu nasikia Mungu anataka kupeana na kuna mtu maisha yake Bwana atabadilisha. First Chronicles chapter 4 9 and 10. Nani amefika hapo? Janet, First Chronicle verse 9 na 10.
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi, akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Naye Yabesi alikuwa mwenye, mstari wa 10. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia ozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia nayo aliyoyaomba.
Amen. Maandiko inasema Yabesi akaomba, sababu mamake alikuja akamwambia, nilikuzaa ndio na nikakupea jina ambalo jina hilo naona Yabesi la kuumiza. Jina hilo akamwambia, mimi nilikuita hilo jina kwa sababu nilikuzaa kwa uchungu. Wale wa mama wanasaa, mimi sijasaa nikajua. Lakini akamwambia, nilikuzaa kwa uchungu, painful, na nikakuita jina hiyo. Yabesi alipokuwa akapata heshima zake, lakini ikawa jina inamuumiza sana, maana aliitwa jina ya uchungu. Mahali popote anaenda jina yake anaonewa. Watu wanaweza wakamuita mwizi, watu wanaweza wakamuonea, magonjwa yanaweza yakamuonea. Kafika mahali Yabesi akaenda kuomba, lakini kabla aombe akamuuliza mama, mbona ukanipea jina hili?
Mbona ukanipatia jina hili ambao wewe mwenyewe ulinipea? Akamwambia, nilikuzaa kwa uchungu mwanangu, sikupenda kwangu, lakini nilikuita hivyo kwa sababu ya mambo yale nilisikia kwa mwili wako. Yabesi akachukua hatua, akasema, na mimi naenda kwa Mungu wangu nikamulilie, nimwambie Bwana nisaidie, jina yangu isikuwe ya uchungu na maisha yangu yasikuwe ya uchungu tena. Akaenda akaomba, akamwambia Bwana, ninaomba uniondolee uovu wote, ninaomba uniondolee hali yote inaweza kuwa mbaya, na kweli unibariki, lakini Bwana, jambo moja nataka ni kwamba Bwana ukanibariki, jina langu ukalitamke tena kwa kinywa chako. Yabesi akaomba, naye Mungu akamjalia. Kuna mtu leo anateswa na majina, kuna mtu leo anahangaika, unataka kwenda kuomba kama Yabesi. Mtu huyu aliomba akamwambia Bwana nijalie, siku ingine kusikuwa na maumivu katika maisha, naye Mungu akamjalia. Mama mmoja katika kitabu cha Marko kule tunaenda kumalizia, Marko chapter 12. Kuna mambo unaweza ukangojea, lakini nasema usingojee yafikie hapo. Amua kama Yabesi, amua na mwambie Bwana, mimi nimeamua kwenda mbele, nimeamua kuitwa majina mabaya, nimeitwa majina, nimeachwa, maisha imekuwa mabaya, lakini usingojee wewe mwenyewe maisha ikufikishe kama vile ilifikisha mwanamke huyu wa Marko 12. Mtu akatusomee, nataka kwenda kuomba, maana kuna watu watabadilishiwa majina katika kipindi cha maombi. Kitabu cha Luka, not Mark, Luka 7, Luka 7:36. Nataka nikasome kwa haraka pale. Luka 7 inasema hivi, mstari wa 36, mwanamke huyu, mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake, akaingia katika nyumba yake yule Mfarisayo akaketi chakulani. Mstari wa 37, na tazama mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba yule Mfarisayo, alileta chupa ya malimali yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akibusumbusu miguu yake na kuipaka yale mahala. Basi yule Mfarisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. 40 inasema, Yesu akajibu akamwambia Simioni, nina neno nitakalo nikwambie. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alisamehewa nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simioni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, haukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe haukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu kwa Ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana, lakini amesamehewa kidogo. Huyo hupenda kidogo. Nataka kurudia mstari wa 47. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. 48 inasema, kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Kuna mtu leo Bwana anaenda kumpatia kwa heri baada ya vita mingi, amwambie imani yako imekuokoa. Jina hilo atakapokupea utatoka hapa na nguvu mpya, atakusaidia. Lakini usikubali maisha ya kupeleke kama ya yule mwanamke. Watu walimjua ameachwa, watu walimjua zaidi maisha yake vile alikuwa. Lakini kumbuka Mungu amesema sitanyamaza na sitatulia mpaka nihakikishe umepata haki yako. Na kwa sababu ya Sayuni na Yerusalemu, sitatulia na sitanyamaza mpaka nihakikishe nimeona msaada wako. Simama na miguu yako. Tunaenda kuingia katika kuomba, na hapo Yabesi akasema niliomba na Mungu akanisaidia. Mwanamke huyu alikuwa akisikia Injili, alikuwa anasikia watu wakiomba, lakini ilimgharimu baadaye. Usikubali kuja kutembea katika madhabahu na kulia. Yesu akamwambia Simeoni, nilipoingia kwako hukunipea maji, haukunipatia hata chakula, lakini nilipokuja mwanamke huyu hakuacha kabisa kunimbusu, hakuacha kupaka mafuta miguu yangu. Usikuwe kama mtu Simeoni, yule mtu hana shughuli yoyote ile. Mwamini Jehova leo na atakusaidia. Simama miguu yako, worship. Ingia kwa maombi, tetea watoto wako, tetea maisha yako, tetea maisha na kazi yako, tetea jamii yako, maana Bwana anaenda kutenda jambo jipya mchana wa leo. Unaweza kukumbuka jina moja imekusumbua, lakini Bwana amesema ya kwamba hautaitwa mtu wa kuachwa tena. Atakupatia jina jipya, atasababisha mambo makubwa. Inua mikono yako tu juu, mwambie Bwana, kama vile Yabesi, kama jina langu lilipeanwa na watu wabaya, na ndio nikapate kuteseka, Bwana ukamaliza makali na majina hayo niliitwa, na ukatamke jina langu tena kwa kinywa chako Bwana, nami nikapone, nami nikapate msaada utokao kwako. Wewe ni mwaminifu sana. Mungu wetu anaishi milele. Amesema sitanyamaza. Amesema sitanyamaza.
Kulilia mpaka nione uso wako, mpaka nione uso wako Bwana. Umeona kuna mtu leo anasema Bwana, sitanyamaza. Nataka kuomba na mtu mmoja anasema Bwana, na mimi sitanyamaza. Chukua hatua ukasonge hapa mbele na tukaombe na wewe kwa haya maombi, tumwambie Bwana usinyamaze kwa maisha yetu, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Hakikisha haki yako imepatikana. Oh Jesus. Oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus. Tukiwa katika hiyo hali, sijui ni nani ambao anaongeleshwa. Kuna mtu machozi imemtoka, kuna mwingine amelia sana, lakini Bwana amesema sitanyamaza kwa sababu ya Sayuni na Yerusalemu. Na kuna mtu anaongeleshwa, kama ungejua kutembelewa kwako ni leo, ungekimbia mbele na umwambie Bwana, na mimi sitanyamaza mpaka nione nimetendewa haki kulingana na vile umesema. Kuna mtu anasema na mimi nataka Bwana utamke jina kwa kinywa chako, ili jina langu limenisumbua, nahangaika, nateseka. Bwana leo nisaidie. Sijui ni nani anachukua msaada huo. Unaweza ukasonga mbele tukaombe na wewe, naye Bwana akusaidie kuanzia leo. Naweza kuwa msaada wako ni wa leo. Naweza kuwa ibada hii imepangwa kwa sababu yako. Bwana ataje jina hilo kwa kinywa chake. Na mimi namwambia Bwana, sitanyamaza mimi. Sitanyamaza mbele ya madhabahu yako. Sitanyamaza. Na mimi nitalia machozi kama Yabesi. Nikwambie Bwana, nilitajwa majina na wachawi waliotangulia maisha yangu. Sikuwa na uwezo wa kujua ni nani amekuja akanichukua mtu wa kwanza na akaniita jina. Huyu mtu akaharibu majina na maisha yangu. Bwana akusaidie leo. Bwana akuondolee vita kama vile alimuondolea Yabesi. Nasikia ujumbe huu na mtu ambaye Bwana amesema sitanyamaza mpaka haki itendeke, mpaka haki itendeke, mpaka haki itendeke. Sitanyamaza mpaka nione umefaulu kwa hilo jambo. Na ukaamini Bwana, umwambie kama Yabesi. Yabesi aligeuka kwa Mungu akamwambia, mimi nasikia uchungu, nasikia uchungu, nasikia uchungu, nasikia uchungu. Bwana nibariki, Bwana nionekanie. Sitanyamaza. Umwambie Bwana sitanyamaza. Bwana sitanyamaza mpaka nione uso wako. Sitanyamaza, sitanyamaza, sitanyamaza mpaka nione uso wako. Sitanyamaza, sitanyamaza, sitanyamaza mpaka nione uso wako. Nataka kuwabariki na majina yote ambayo imewasumbua kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wapee majina mapya kuanzia leo. Bwana wabariki, Bwana waondolee vita ya majina mabaya. Bwana wasaidie. Nangojea kuona mtu mwingine anasema kweli nimeteseka, na kwa jina la Yesu Kristo, na kama vile Yabesi, Bwana leo niondolee uchungu, Bwana leo niondolee uchungu, Bwana leo niondolee uchungu wa maisha. Nataka ukaweke mkono wako kwa mkono wangu, nami Bwana mwambie Jehova Jireh, sitanyamaza, sitanyamaza, nami naenda kubariki maisha yako leo. Heri mtu yule anayemtafuta Bwana, heri mtu yule ambaye anapata kutembelewa kwake. Ni leo, nasema leo, Jehova Jireh nisaidie. Amini pamoja na mimi na mwambie Bwana, Unataka Bwana ukalitaje kwa kinywa chako. Mimi sitakuwa mtu wa kuachwa, nitakuwa mtu natembea na wale wengine. Nchi yangu haitaita ukiwa tena. Na umesema hautanyamaza kwa ajili yangu. Bwana, hakikisha haki imetendeka, haki imetendeka. Anza kujiombea, sababu kuna watu waliomba jina lako libadilishwe likuwe jina la kuhangaika. Bwana akuone akiwa juu mbinguni. Majina haya yote uliitwa na yasafisha kwa jina la Yesu Kristo. Majina mabaya, majina ambayo uliitwa haya yamekukosesha amani. Hatua za maisha yako zimekuwa ngumu. Kwa jina la Yesu Kristo, jina ambalo ni safi, jina ambalo liko na uwezo, ioshe majina yote yaliyotajwa na washawi, majina yote yaliyotajwa na waganga, majina yote yalitajwa na shushu, majina yote yalitajwa na babu, majina haya yote yamekuwa majina mabaya. Nimekupea jina jipya kwa jina la Yesu Kristo, ikaandikwe upya, ikaandikwe upya. Wewe leo utaenda, milango ikakufungukie jina jipya, na amesema atalitaja kwa kinywa chake, atabadilisha jina hilo, itakuwa jina la msaada. Yeyote atakayekuona ataona utukufu ndani yako, ataona wokovu ndani yako, ataona tai wakayo. Na kuanzia leo nimefuta majina makali, majina mabaya yaliyotajwa na akina shushu. Babu akataja majina mengine ni yale walikuwa nao watu wa kuhangaika. Kwa jina la Yesu Kristo, Roho wa Bwana akubatize tena. Kwa jina la Yesu, Roho wa Bwana akubatize tena. Na kwa jina la Yesu, Roho wa Bwana akubatize tena. Kwa jina la Yesu, Roho wa Bwana akubatize tena. Holy Ghost power. Nguvu za Bwana zikashuke, zikaondoe majina mabaya, zikaondoe majina mabaya, zikaondoe majina mabaya, zikaondoe painful names, painful names yakaondoke sasa. Majina ambayo yamekuwa hauwezi ukafaulu, hauwezi ukafaulu, nimeondoa kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni msaada wa Bwana, pokeeni mwanzo mpya wa maisha kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo, kwa wale mnaamini na rika hizi, Yesu ako hapa na anawapatia majina mapya. Pokeeni majina mapya, majina ya kusonga mbele, majina ya kuheshimiwa, majina ya kuheshimiwa. Kule mtaenda, Bwana wabariki, Bwana wabariki. Nimevuka milango ya majina ya kwanza. Kuanzia leo nimefungua majina mapya na katika madhabahu yetu ya leo, kwamba Bwana amewabariki. Asante, pokeeni hii neema na Bwana awazidishie baraka. In Jesus name we pray. Amen. Tende jambo jipya katika maisha yako. Simama kwa miguu yako mahali ulipo, shika mkono wa jirani yako aliko ako karibu na wewe. Ukimshika mtamkie maneno ya baraka, mwambie hakuna uchungu tena kwa jina la Yesu Kristo. Mtamkie maneno hayo, mtamkie maneno hayo. Kuna watu manabii katika kanisa, mtu huyo akimtamkia maneno unapona. Mwambie hakuna uchungu tena, hakuna maumivu tena. Pokea msaada wa Bwana. Mwanamke ule alihangaika sana, ikagharimu sana, na akakuja kuomba, akakuja kusamehewa dhambi. Na Yesu akamwambia Simeoni, mwanamke huyu amesamehewa dhambi, na mwanamke huyu akaachiliwa. Na Yesu akamwambia enda kwa amani. Na mimi nakwambia enda kwa amani. Kuanzia leo kusikuwe na vita tena. Kuanzia leo Bwana kusunguke na damu yake iliyomwagika msalabani. Kuanzia leo ufanikiwe mwanangu. Kuanzia leo watesi wako wakaangamizwe kwa upanga kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikaombe nawe. Baba, nakushukuru maana umesema utapeana jina jipya. Majina ya kwanza umeyaondoa. Asante kwa mambo kama hayo Bwana mabwana. Neema yako na kibali chako kikatufuate, na Yesu Kristo kabariki watumishi wako. Mahali jina lilitajwa Mungu uishie milele na shushu, likatajwa na babu, ingine yalitajwa na wasasi, Wengine wakatajwa kwa sababu wazazi wao waliaga mapema. Yesu Kristo anawaondolea majina mabaya. Jina ambalo tulipewa ni jina la Yesu Kristo, jina ambalo iko na amani na baraka, jina la uponyaji na ufanisi. Jina hilo Bwana tukatembea nalo, na kule tutaenda milango ikafunguke. Haijalishi ni milango ya aina gani, lakini Bwana wa mabwana, milango ikafunguke sawa na mioyo yetu vile tunakupenda. Asante Mwana wa Mungu, maana ibada ya leo iko mikononi mwako, ifuatilie ukalitimize, na ni kwa jina lako Bwana tuomba tukiamini,